Watu walikuwa hawajawahi kumsifu, na kuna wengine mpaka wanaweza kaandika kwamba kuanzia leo huyu baba sitamsema vibaya tena. Unaona mazingira ya namna hiyo. Sasa huwa inabadilisha imani za watu, kwa sababu pia unabii, wingu linaweza lisishuke kwa sababu ya namna wale watu wanavyokuwazia. Wanaweza wakawa wamekaa hapo, mwingine ndani yake anawaza hivi, kwanza hakunaga masuala ya unabii, ila jifanya ni nabii, haya ndio ya shetani, mashetani makubwa kwa jina la Yesu. Mwingine yuko hapo anavunja, naona nataka kumtabiria. Njia nyingine ni kunena kwa lugha. Mambo ya kuzingatia: kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha huwa kunashusha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kutabiri vitu asivyovijua akijiruhusu. Alafu unajua kwenye kunena kwa lugha kuna watu huwa wananena huku anajisikiliza na kusikiliza watu wakisema tu amen na sha sha sha, huyo sasa hamna. Kuna ile ya kunena kwa lugha kwa kujiachia kabisa. Mkiachia kabisa, waruhusu watu wakanena kwa lugha kama masaa moja na kuendelea, kuna uwepo wa Mungu unaweza ukashuka hapo, hata we mwenyewe wingu linakuwa rahisi. Unaweza ukajikuta unatabiri mambo sio yajua. Alafu namba 4 hapa, beats za nyimbo za kuabudu. Yaani kuna zinaweza hata isiwe ya kuabudu, lakini kuna mlishawahi kusikia kwamba umefika kwenye mahali fulani hivi, kuna biti zinakuwa zinapigwa taratibu, mtu anabonyeza kinanda taratibu taratibu kwa ustadi kabisa. Ha?
Ndio.
Unaonaje na unajisikia rohoni? Ukakutana na mpiga kinanda mzuri. Unakumbuka Elisha. Elisha alitaka kutoa unabii. Alipotaka kutoa unabii, lakini kuna watu wamemkwaza. Sasa anataka kutoa unabii, akimwangalia hapa kuna na Ahabu yuko hapa. Ahabu anayeua ameua manabii. Na mke wake Yezebeli, mtu mbaya kabisa. Sasa Elisha anatakiwa atolee unabii hao wafalme watatu wanataka kwenda vitani. Kwanza akataka kuwafukuza, lakini akamheshimu Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akawaambia, asingekuwa hapa Yehoshafati msingeniangalia hata uso wangu, maana nilikuwa nawatimua. Ahabu amealika na mfalme mwingine wa wana wa Amoni ambao ni watu wa mataifa huko. Kwa hiyo mtu wa ajabu kabisa amekuja hapa, anataka aende vitani kupigana na Wafilisti, kupigana na Wamoabi. Hasa anaenda kwenda kupigana na Wamoabi, wanataka neno la Mungu. Wakaja kwa Elisha. Elisha amezozana nao kwanza. Unajua ni ngumu kupata ujumbe. Uje uangalie kwa mfano, umetoka kwenye kikao, watu walikuwa wanakusuta, wanakufanyeje, alafu wakwambie Mungu anasemaje? Kwenye mazingira namna hiyo unasikia, unaweza ukasema Mungu amenyamaza. Mungu hajanyamaza, ila mawazo ya ndani mwako, moyo wako haujatulia. Kwa hiyo unamnyima muda wa kuongea Mungu, unamnyima nafasi ya kuongea. Sasa Elisha alivyoona mazingira yamekuwa magumu, ila anamheshimu sana mfalme Yehoshafat, maana ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia, kwa sababu ya Yehoshafat basi niletee mpiga kinanda.
Wakaleta mpiga kinanda alivyo.